Wanaanga wawili wa NASA waliokwenda kituo cha kimataifa cha anga ISS mnamo Juni mwaka huu kwa kutumia chombo cha Starliner cha kampuni ya Boeing kilichokuwa na hitilafu watarudi duniani kwa kutumia chombo cha kampuni ya SpaceX inayomilikiwa na Elon Musk mapema mwaka ujao, mkuu wa NASA Bill Nelson amesema. Amewaambia waandishi wa habari Jumamosi hii kuwa matatizo ya mfumo wa uendeshaji wa Starliner ni hatari mno kuwabeba wafanyakazi wake wa kwanza kurudi nyumbani. Wanaanga wazoefu wa NASA Butch Wilmore na Suni Williams walikuwa wafanyakazi wa kwanza kusafiri na Starliner mnamo Juni 5 kwenye safari ya majaribio ya kwenda ISS iliyotarajiwa kudumu kwa siku 8 peke yake. Lakini mfumo wa uendeshaji wa Starliner ulipatwa na hitilafu kadhaa ndani ya saa 24 za kwanza za safari yake kwenda huko, jambo ambalo limewafanya wanaanga hao kukwama kwa miezi takriban miwili kwa sasa. Thrusters 5 za chombo hicho kati ya 28 zilishindwa kufanya kazi na kulikuwa na uvujaji kadhaa wa helium ambayo hutumika kutengeneza msukumo kwenye rocket. NASA imeamua kwamba Butch na Suni watarudi na Crew 9 ifikapo Februari mwaka ujao na kwamba Starliner itarudi bila wafanyakazi, Nelson alisema katika mkutano wa waandishi wa habari huko Houston, Marekani. Aliongeza kuwa alijadiliana uamuzi wa shirika hilo na mkurugenzi mtendaji mpya wa Boeing, Kelly Ortberg. Aliniambia nia yao ni kuendelea kushughulikia matatizo mara baada ya Starliner kurudi salama, Nelson alisema kuhusiana na maongezi yake na Ortberg. Tangu Starliner ilipotia nanga kwenye kituo hicho cha anga mnamo June, Boeing imekuwa ikihangaika kuchunguza kilichosababisha hitilafu za thrusters zake na uvujaji wa helium. Kampuni hiyo pia iliandaa majaribio kadhaa duniani ili kukusanya data ambazo imezitumia kujaribu kuwashawishi maafisa wa NASA kwamba Starliner ipo salama kwa safari ya kuwarudisha wafanyakazi nyumbani. Lakini matokeo ya majaribio hayo yalisababisha maswali magumu zaidi ya uhandisi na hatimaye kushindwa kutuliza wasiwasi wa maafisa wa NASA kuhusu uwezo wa Starliner kufanya safari yake ya kurudi na wafanyakazi, sehemu ngumu na changamoto zaidi ya safari ya majaribio. Amy Thompson, mwandishi wa habari za anga na sayansi kutoka Florida, alisema kuwa NASA inaweka usalama wa wafanyakazi wake kwanza kwa kuamua kutowarudisha wanaanga wake kwenye chombo cha Starliner cha Boeing. Makampuni yote mawili, Boeing pamoja na SpaceX, yamepewa tenda za mabilioni ya dola na NASA kuwezesha safari za kibiashara za kwenda angani zikiwa na wanaanga wake, ambapo Boeing ilipewa tenda ya dola za Kimarekani bilioni 4.2 na vile vile SpaceX ikapewa tenda ya dola bilioni 2.6. Tayari SpaceX imekwisha fanya safari za kwenda angani 9 ambazo zikiwa na wafanyakazi ama crew, ambapo pamoja na missions kadhaa za kibiashara, lakini hii hapa ilikuwa ni safari yake ya kwanza ya Boeing kufanya mission hii ambayo ina watu ndani yake, yani crewed mission. Na sasa chombo hiki cha SpaceX Crew Dragon chenyewe kitaenda angani nadhani mwishoni mwa mwezi Septemba, ambapo mwanzoni kilikuwa kiende na wanaanga wanne, lakini kwa sasa kitaenda na wawili peke yake ili kuweza kuwapa nafasi Wilmore pamoja na Williams kuwarejesha duniani katika kituo hicho cha anga cha ISS.
Hii hapo unayotazama ni Toyota Harrier kali sana kama unavyoiona, ya mwaka 2006 CC 2360. Kilomita ambazo imetembea ni 48,000. Gharama yake ni shilingi milioni 37. Je, umeipenda gari hii na unahitaji? Basi shaka ondoa, unaweza ukaipata gari hii kupitia Mtashi Motors. Wa follow Instagram kwa jina la mtashi_motors, lakini kama unataka kuwapigia simu namba ni 0717 71 2221. Kama wanavyosema wao, Mtashi Motors ni magari makali tu.